Tanzania ya Mama Samia inang'ara.
Mwanamuziki superstar wa Tanzania Diamond Platnumz ajipata babaya na raia wa Tanzania waliojawa na hamaki. Superstar huyo inasemekana aliingiwa na uoga na kiburi kumtoroka, na alipoona mambo yanakwenda vyongo akaamua kuwa mtoro, kukimbia nchi yake na kwenda Mombasa nchini Kenya na mpenziwe. Ilikuwa kuwaje hadi akafika huku? Wananchi wa Tanzania walikataa uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan na kwa pamoja wakaungana kuwa watakapoingia kwenye uchaguzi na basi mama akitumia njia zisizoeleweka kupata urais, nchi ingeingia kwenye vurumai na sogo. Mama Samia Suluhu Hassan bila ya kujua raia wake walikuwa washangamua mambo yake, akawanyamazisha wapinzani wakuu waliokuwa tishio kwake kuchaguliwa kama rais. Isitoshe, akawanunua superstar wa Tanzania kwa kitita kikubwa cha hela. Nao superstar hao bila kujali maslahi ya raia mnyonge wa Tanzania wakashibisha matumbo yao na kiburi kuongezeka maradufu. Diamond Platnumz akaenda kwenye kurasa zake za mitandao za kijamii na kumsifia mama. Mama yangu Samia Suluhu Hassan, wewe ni rais muungwana sana, mchapakazi na mwenye busara sana. Ila tu jua binadamu mara nyingi hatupendi kumsifia mtu hadi siku akiondoka. Umeifanya na unaendelea kuifanya kazi kubwa, kuanzia kwenye elimu, afya, kilimo, uvuvi, miundombinu na mambo mbalimbali. Sema tu kwa kuwa mama wewe ni muungwana, ndio maana sometimes wanapenda kukujaribu jaribu. Tafadhali usijisikie vibaya kwa sababu ya kundi la watu wachache ambao naamini hawajui bado walitendalo, na naamini kuna siku watakukumbuka kama walivyokumbuka wengine. Kumbuka hata mitume na manabii kuna wachache pia walipinga. Jua kwamba ni wengi tunaokupenda na kuthamini mazuri unayoyafanya kwenye nchi yetu. Licha ya kujionea mwenyewe kwenye kampeni, lakini pia tunakuonesha upendo wetu kwenye kukupigia kura kesho. Na kuahidi mimi na taasisi zote ninazoziongoza, kesho tutakupigia kura wewe na mgombea mwenza Daktari Nchimbi ili kutuletea maendeleo zaidi. Nikutakie usiku mwema na kila laheri kwenye uchaguzi kesho. Raia waliona hii kama usaliti, hawakuchelea kumjibu Diamond kwenye mitandao. Bila chochote cha kupoteza, raia waliochoka wakang'amua jinsi Mama Samia Suluhu Hassan alivyofanya chanja chanja zake. Ghasia na furugu zikatokea, uchaguzi ukawa umesitishwa kwingine. Wananchi wakaanza maandamano. Kila mwananchi akaja na wazo la kuharibu mali za superstar waliomuunga Rais Samia Suluhu Hassan ikajipuka. Mondi aliposikia hayo akafuta post zake zote za Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini hilo halikuzuia raia wenye ghadhabu kutekeleza wajibu wao. Wengine waliandika hivi mitandaoni: we msenge, tunakujua huko, hata ufute post za wenzako CCM, tunakufia huko huko, tulia. Mitaa haijakusahau hata ukifuta posti. We loved you but you betrayed us. It's too late. Hata ukifuta haisaidii. We are coming for Wasafi. Umefuta zote za CCM. Tunakuja huko Wasafi kuchoma moto. Si mlikuwa na kiburi nyinyi? Tunakuja kuchoma moto na tunakushusha pia. Superstar alipoona hayo akajua siku za nyani kufa yamekaribia na za mwizi 40. Hali si hali, yeye na mpenziwe wakaamua kukimbilia usalama wao nchi jirani Kenya, mji wa Mombasa. Lakini pia huku hakukaliki.
Kama wewe ni mwanamuziki wa Tanzania, usijaribu kukimbililia Kenya, sawa? Kimbililia Zimbabwe huko, Botswana huko, usijaribu kufika. Nyinyi.
Uliasimapo hakisitiriki.